Leo ndo niko hapa. Jamani, Waswahili wanasema, sio Waswahili, Wazaramo, koifisangani kolawilahanga lile, ukijificha sana mwisho wake utatokea peupe. Maanake kumbe kichaka kimekwisha, wewe unazidi kuingia kichakani, kumbe kichaka kimekwisha. Wanafunzi, yani hili deni ili mloletewa hapa, hili deni, kwa sababu kisingizio sasa hakuna. Vipi? Hatuna photocopy, sijui kompyuta, sijui imefanyaje hivi hapa. Mbaya kabisa, yani ishaanza kufanywa mazoezi, inatoa kabisa, zinatoka, sio kwamba hii ilikuwa na matatizo, hii sio. Kwa hiyo wanafunzi, kazi kwenu. Urithi pekee ambao mwanafunzi no, mtoto atakuwa nao ni elimu. Hawezi kuibiwa hata baba awe jahili namna gani. Maana wale baba wadogo, baba akishakufa, baba wadogo, sijui baba wakubwa, shangazi wale, hawawezi kukupora elimu yako, bado elimu yako utakuwa nayo. Lakini wale wanafunzi kusoma peke yao hawawezi, lazima wapatikane wazazi. Kuna kuwa nalo kwa mwanafunzi wake, pamoja nao lazima wapatikane walimu. Kwa hiyo hapa tunapata mafiga hayo. Ukiambiwa mafiga matatu sio kama hivyo unavyofikiria wewe. Mafiga matatu hayo ni mwalimu, mwanafunzi, mzazi. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu, hii kazi kwenu. Lakini nirudi kwenye wazazi. Wazazi na sisi naye tuna shida. Maana hapo wamenikumbusha habari ya Nyamayao. Mimi Nyamayao nilijidai namhamisha shule nampeleka mjini, kumbe nimempeleka kwa Pwagu akaolewa. Sasa hii ndio shida yetu wazazi inapojia. Anabata na mibogo ikaliwa. Kina baba, inawezekana kabisa mwaka huu mazao yamekugomea shamba. Kwa haraka haraka binti yako yuko form 4, unaona ndio atakayekufaa. Mchumba akaleta posa. Akileta posa mchumba unafanya kinyemela. Vipi? Huyu bila mhamisha anakwenda kusoma mjini. Wapi? Hakuna cha mjini wala nini. Unafanya maarifa yako. Kwa hiyo niwaambie wazazi, ili mwanafunzi asome lazima kuwe na usimamizi mzuri kwenu. Nakumbuka sana rais wangu wa awamu ya pili alikuwa akiwasifia walimu, na nukuu maneno yake, ili walimu mnaofanya jambo kubwa sana. Hata mimi rais nilifundishwa, hata uwe nani lele lazima upitie kwa mwalimu. Mwalimu jambo kubwa sana. Pamoja na ukubwa wake, kuna baadhi ya walimu sio walimu. Mimi nabwata. Manake Waswahili wanasema katika msafara wa nzige panzi naye anaingia. Si anafanana na panzi? Anafanana na nzige, panzi anaingia. Msafara wa mamba kenge naye anaweza akaingia humo. Kuna baadhi ya walimu hawana maadili, hao wanaharibu. Sasa basi tusiwafumbie macho wala tusipepese. Tuwaambie ukweli tu. Ukweli kusema jamani. Mimi nasema bwana, na ndio maana kaitwa muhogo mchungu, maana yake siliki. Potelea kwa mbali. Kweli utachukia, lakini mwisho utasema huyu bwana akasema kweli. Maana ujue ukiambiwa pua yako kubwa, basi kama kubwa iangalie, bwana mbongo wa mpua kweli basi. Kubali ukweli, ila pengine nikakwambia babaya tu, lakini kubali kama una mpua mkubwa. Kwa hiyo niseme kuna baadhi ya walimu tunawaombeni, kama mnafikiri kwamba kuwachapa wale wanafunzi vile unavyotaka wewe, mtoto unamtandika mikwaju kweli mpaka anazimia, mtoto unamtandika mikwaju mpaka anakufa. Jamani, hiyo tena sio. Na nyinyi msishangilie tu, msio wajeuri. Mnakuwa wajeuri msipigwe. Mnapigwa. Uwekeliwa. Jamani, mimi nikianza kuongea hapa tutafika kesho.
Wewe mwenye hichi kinani chako hichi, manake nakumbuka rafiki yangu Mpogolo alisemea, nisemee pembeni au nisemee kwenye kidude hichi? Kidude hichi oye!